Wamemchokoza Nipe tano, tunakusanya stori zote za wiki ili weekend iwe bomba. Basi kipindi ndo kiki, kipindi ni Jumapili. Sa unakosa vipi? Tunakiwasha kinawaka bila kibiriti. Hosti Khalidi Ganga na mzee baba ndio mwamba, na mandije wanapiga mangoma, tunajimwaga. Kipindi ni TBC FM moja namba, wengine wanaiga, wambie watachanika msalimu. Wanapiga simu kwa wawili watatu, chagua ngoma tu, majumbe tutasoma bila tabu. Njoo tafakari, welimike, burudike, nipe tano bwana, weekend yako ikamilishe.
Punguza uchoyo wasitue na wana, ilipindi hata madogo linafanya wakuwe kwa maana. Tuna madini kupitia sikio lako, tupe dhamana, tukusafishe uwe msafi, tukufue ile laana. Ikifika Jumapili hakuna cha kusubiri, mchongo uko live 6 mchana hadi 9 alasiri. Nikupe siri, dhambi kupitwa na ili tukio, ukikosa betri chukua pilipili, washa redio.
Nipe tano, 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 nipe tano.
Okay. Young Fighter anakuwaje?
Kama kaa.
Uko vizuri?
Yeah, niko fresh.
Hapa nilikuwa sikupati, sasa niko vizuri kabisa. Inaitwa Dira hii.
Yeah, inaitwa Dira.
Nani alikuandikia ile?
Nimeandika mwenyewe.
Umeandika mwenyewe?
Yeah, nimeandika mwenyewe na vibe zangu. Kwanza nimeanza kudata na beat kabla hata kujua naandika nini.
Kwa hiyo ulianza kwenda studio ukakutana na beat.
Yeah, sure.
Studio gani ilikuwa?
Yeah, MVO9 Records iko Mbezi Beach chini ya producer Omi Daddy, Omi Pa.
Ambayo iko wapi?
Nikaipata beat, nashukuru Mungu, nikachill nayo mtaani. Baada ya wiki mbili nikaenda nikaua mzigo kama huu.
Ikawa fresh. Na hisia gani zilikuwa zimekupata mpaka ukaandika hiyo Dira?
Ikawa nyama. Kwanza nilikuwa na hisia nyingi sana, au nilikuwa na vingi sana vya kuandika. Nikafikiria Dira kwa sababu hata nilichokielezea mle ndani ni kwamba nahitaji kutoka sehemu fulani kwenda nyingine. Nikisema dira nasema maono, nasema vision, kiasi kwamba nitoke hii sehemu niliopo niende hiyo dira inipe ramani nyingine, kimaanisha labda nitoke kwenye ulevi, nitoke kwenye, naweza nikawa siongei mimi, naelezea hata watu ambao wanaishi life kama langu.
Lakini wewe ulewi, ambao pia unalewa.
Mimi silewi. Ila ukiniona unaweza ukadhani nalewa.
Hey, maana kuna mshikaji ambaye udogo kama mlevi fulani hivi. Nini inakufanya hivyo Young Fighter mpaka unakuwa kama unaonekana kama
Mlevi. Alafu ukikaa na mimi vizuri ndo utajua sio mlevi au niko vipi. Wananiona mlevi kwa sababu nahisi ile tu nitembea yangu, labda watu wananijaji sana. Wananihukumu sana hata ongea yangu maybe. Wanaochali tayari vitu. Ya, ila niko fresh na situmii.
Na hiyo inakuumiza hiyo kidogo.
Ya, inaniumiza kwa sababu nashindwa kuaminika. Sometimes mtu unaweza kumwendea hivi na hivi. Bwana wewe sifa zako unakunywa sana, sifa zako una smoke sana na nini.
Unavuta sana.
Kwa mtu anashindwa kukupa ule mchongo kama anadili anavunga.
Na kwa nini sasa umejikuta kwenye hali hiyo? Unaonekana kama mtu ambaye umewaka waka hivi.
Nahisi tu pia na sijaloa, sema nimewaka.
Au umeloa, umewaka. Hujaloa.
Sijaloa, nimewaka.
Umewaka. Kwa nini unaonekana kama umewaka waka?
Naonekana hivyo sio kwa nini, labda tu nilivyo, kwa sababu si kila mtu ako alivyo. Ila mimi niko hivi na enjoy, niko fresh, push up napiga, ngumi narusha. Nipo gado slay.
Mandonga.
Yeah.
Tuna Mandonga hapa dogo, lini yuko gado?
Kwa hiyo pia na life nafikiri pia na maisha yangu wenyewe yako vile yako hivi.
Ni sawa ukiitwa dogo.
Sasa hivi mimi kuna watu wananisalimia, nyinyi na wadogo zangu. Kiitwa dogo labda anayeniita dogo yuko vipi kwangu?
Kwa ambaye amekuzidi.
Kama amenizidi it's okay, mimi dogo. Ila dogo tu aniambie dogo naweza nikamzingua.
Ukazingua.
Kambishia pia.
Inakuwaje unaita dogo?
Ya, unanihitaji dogo.
Wewe omo wewe Shinyanga eh?
Ya, Shinyanga nimekaa ila sio nyumbani.
Omo ni wapi?
Home Singida, mimi nimezaliwa kule, nimejikuta kule. Kamove kwenda Arusha. Nikaja Bongo, nikaenda Shinyanga unapopasema, nao niko hapa vile vile.
Arusha ulienda kufanya nini Young Fighter?
Arusha nilikuwa mdogo sana. Kipindi naenda Ilikuwa ni issue ya shule kwa sababu mama pia alikuwa anaishi kule. Kwa hiyo mimi Singida najikuta nipo na babu. Kwa baada ya kukua kua school na nini, bwana aje huku. Nimeenda Arusha, ndo elimu yangu ya msingi ilienda kuendelea pale. Yeah.
Ulimaliza form 4 lakini
Form 4 nilimaliza, sema mambo mengi sana.
ilikuwa kibishi.
Nilikuja kutimuliwa siku ya nakaribia pepa. Alafu form 4 na nishakuwa register kila kitu.
Kwenye pepa ya form 4. Na ulitimuliwa kwa sababu gani? Au pia vile vile ulionekana umewaka?
Hiyo kwake mtu iache. Ila tuongelee hiyo.
Sasa kwa nini ulitimuliwa shule Young Fighter?
Yeah. Nilitimuliwa na Yesu alinionea kwanza. Kwa sababu kosa yenyewe nilokuwa napewa naambiwa utoro. Na nikikumbuka vizuri shule nilikuwa na attend sometime. Na ni mazi.
Kwa hiyo hukuambiwa, umeambiwa usifanye mtihani kwa sababu ya utoro?
Na nikapewa barua kabisa nenda nyumbani. Nikaenda hadi kwa mwenyekiti, kwa mkuu wa wilaya nakumbuka Shinyanga, lakini haikunisaidia. Nikapata nguvu kutoka kule kuja town.
Au hiyo pia ilikufanya sasa uonekane kama uishi kivyako vyako peke yako, hasira, si ndio?
Hasira sana na nipo alone sana. Nipo mwenyewe sana. Kwa hiyo acha tu wajaji wanavyoniona, ila mimi naishi maisha yangu kama mimi.
Unajutia kidogo ama unaumizwa baada ya kutokufanya pepa wewe?
Yeah, pepa iliniuma sana siku hiyo, lakini nikarudia QT na nini nikaua.
Uliua fresh ama uliua tu kwa kumaliza shule lakini haukufaulu?
Yeah. Pale mtihani sikufanya, kwa ikabidi nisepe. Mwaka uliofuata nipo Dar es Salaam, ndo harakati na nini, ibidi nirudi tena QT miaka miwili nikamaliza.
Ukapiga.
Yeah.
Lakini matokeo hayakuja vizuri.
Matokeo hayakuwa fresh kutoka na mbanga mbanga zingine na nini, ila mambo yako oje.
Mambo mengi ya kwa kifupi ilikuwa. Sawa sawa. Game umeanza lini wewe kwa kuimba imba, kurap mwenyewe na kusikia ukirap?
Yeah, kurap nahisi primary nilikuwa na mtindo mmoja, daftari langu nyuma kule utakuta mistari yani. Nikaga verse ziwe zangu zisiwe zangu, kile ambacho nilikuwa na feel ndo nilikuwa nafanya.
Sasa uone hiyo pengine ilisababisha walimu wakutimue baada wakicheki daftari wanakutana na mashairi tena badala ya kukutana na physics manini nini, inakuwaje?
Sekondari nilikuwa najielewa kiasi kwamba hata nilikuwa na daftari nyingi tu za kuandika, au nilikuwa na namna nyingine ya kuandika verse zangu, ila hiyo naiongelea primary kipindi naanza anza na nini. Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Na nani amekuinspire sana kufanya muziki huo?
Wapo wengi wanaofanya vizuri na heshimu pia wanachokifanya, kwa sababu bila wao nafikiri hata nisingeangalia kuni inspire. Namuona Young Dee lakini so hivyo, ila najiona mimi zaidi. Yeah.
Lakini Young Dee ulikuwa unamwangalia, unatamani siku ufike mafanikio hayo
Yeah. Sidhani kama natamani zaidi ni ya, kwa sababu ifike nje ya zaidi ya alipo yeye jamaa.
au zaidi? Nani alikwambia unaweza kufanya mziki ama una kipaji cha kufanya mziki, Young Fighter?
Ilitokea tu nikirap, nikiimba, nikiandika, mtu akinisikiliza, chali unajua, mambo endelea kukazia unachokiamini. Kwa hiyo na mimi nipo katika ule msororo wa kuona inakuwaje huko.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hii Young Fighter nani alikupa umejiita Young Fighter? Jina fulani ukilitafsiri yani la kinyama fulani, unyamwezi, yani jina kali.
Jina kali, jina kali mwenyewe naliwekaga YF Young Fighter.
YF Young Fighter, yes, yeah.
Sikupewa na mtu, nilikuwa na mwenyewe tu. Kuna game, ndege fulani za kivita hivi unazijua zinaitwa Jet Fighter. Hope unazipata. Zile bwana ndo nilikuwa nazikubali sana.
Na wewe ndege uliziona wapi hizo za kivita, Young Fighter?
Ni daftari daftari vitabu na nini. Sasa mimi nikapenda ilivyokaa kaa, unajua. Yeah.
Ndio ukajiweka mule.
Nikaweka Jet Fighter. Sasa kukua na kuelewa kitu gani niko nacho, Young ina maana niko mdogo bado. Kwa hiyo naona napambana sababu pia niko mwenyewe sana. Yeah, kwa hiyo fighter au Young Fighter haikuja tu kwenye mziki, hapana, hata kwenye maisha pia.
Una fight here.
Yeah, na fight.
Hapa Dar es Salaam unaishi na nani, Young Fighter?
Mimi naishi mwenyewe ghetto.
Ghetto. Ghetto lako liko wapi, Young Fighter? Ghetto lako?
Ghetto liko Mbezi Beach, afu so poa.
Kwa washua ama? Kumbuka vizuri, unaishi kwa washua?
Yeah man, siko vizuri hivyo sema tunaishi nao.
Hela kodi unapata wapi wewe?
Ndio hivyo nimeshika hichi kile. Leo nitoe nzima, hapana, hapana.
Au unaendesha boda boda?
Ila wanangu wanaendesha pikipiki, najua vile vile kuendesha ila chuma sina. Yeah.
Wewe michongo ile unaona kama sio hivi eh?
Au unaona itapoteza malengo yako, dira yako?
Ni kazi za mtu. Ni tu sijaipata hiyo bodaboda yenyewe kwanza. Ndo tunarudi pale mtu kukuamini, kukupa mchongo kama hivyo sometimes, yeah.
Kwa hiyo wenzako sometimes wameanika nini, wamepa mabodaboda, wewe unaonekana.
Kwa sababu naamini labda wenyewe wako smart tu kwa muonekano, watu wanaona kwa
Sasa wewe umeshajua tatizo, kwa nini usifanyie kazi?
bro, nishajirekebisha sana, nisha force kuwa smart kiivo, ndo maana nikawaambia I just wanna get new vision. Nitoke hapa basi nipate mazingira mengine au nione mazingira mengine.
Utulie.
Yeah.
Lil Wayne wewe unamjua?
Niliwahi nampata mula. Yeah.
Na Lil Wayne amejua amefika kwenye stage ambayo nikikusoma maneno yako ni kama yeye vile ambaye yani ameona sasa bora nikae kivyangu tusieleweke.
For sure. Thanks man.
Utatoboa kwenye game unaona ukipewa support.
Yeah, nikipewa support da nitakuwa mbali sana.
Na support gani unaitaka wewe?
Support ndo kama hivi tu kupata watu ambao wanaujua mziki zaidi na kufanya ufike far kusudi tupate madeal, tupate pesa, life liendelee.
Mtu anakusikiliza anaweza kasikia tu Young Fighter, lakini anaweza akataka kujua lile jina lako, mtu akasema ah, huyo mwanangu wa Iringa, huyo mwanangu wa Singida huyo yupo leo ndani ya mjengo tunamuona TBC nini kwenye Nipe Tano anaua.
Wa Singida, yeah.
Jina lako lile nani mwanangu?
Anthony Mjengi Lisu ndo jina langu.
Washua wapo?
Yeah, mzee yupo.
Na maza nini?
Yeah, na Maza yupo, nashukuru. Yeah.
Ambaye maza kwa Arusha.
Maza yupo Arusha.
Na Mshua yuko wapi?
Msho yupo town. Last time nimebonga naye akaniambia atanisikiliza, upo anasikiliza fast.
Yupo Dar es Salaam hapa.
Yeah.
Na mara mwisho kuonana naye ni lini father?
2 weeks ago.
Na mnabonga fresh nini?
Yeah. Yeah, tunaongea, nashukuru Mungu.
Na anajua unapokaa.
Mzee anaelewa lakini pia hakuwepo.
Hajawahi kufika ghetto.
Hajawahi kufika, sio siri. Ila hakuwepo kiasi kwamba hata bado mazingira anahisi hajazoea fresh na nini, ila atanitimbia tu, mimi si mwanae.
Na ghetto usalama upo ghetto fresh la kizazi ama ghetto mapanga mashoko mondani kama ile ghetto la mwenye kama una ghetto onyesha funguo. Yule mchizi anaitwa nani yule? Aloimba vile. Oh, Dionisi nikumbushe yule mwamba Kisingeli yule. Aloimba kama una ghetto Sholo Mwamba.
Nani Sholo Mwamba sio? Mi ghetto huwa na ghetto la kila aina ya mazingira, lakini yale mabaya kama yapo, ukishajua mtu anakuja si unayaficha chali yangu. Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Geto lako limepamba pamba yale makaratasi magazeti gazeti. Lina picha za nani sana sana geto lako?
Hapa. Ghetto langu nimezingatia tu mziki, kisa kina nini?
Mziki muhimu.
Yeah, mziki muhimu sometimes, vibe beats na nini? Kagodoro, neti muhimu, malaria jao sometimes.
Inazingua malaria.
Afu usafi ndo ule wa kukumbuka. Ila nashukuru nipo kwangu bro, yani.
Bwana tuko na Antony aka Young Fighter YF, jamaa ambaye anachana na tulianza kusikiliza ngoma yake Dira, lakini haina video.
Yeah.
Video lini ama ndo inashindikana?
Na nipo kwa hizo process kwa sababu naiona nifanyie kichupa. Yaani nahisi inanifaa sana, sijui niko wapi najiona, lakini lazima nifanyie kichupa. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna ngoma ambayo tayari ina video, ngoma zako.
Yeah, nazo mbili tayari zina video.
Ipi na ipi?
Uswazi Kishua na Texas.
Na Texas.
Yeah.
Mambele yani hiyo ngoma. Ngoma fulani ya kupari.
Texas. Texas bonge moja la ngoma. Ila sijamaanisha Texas ile USA, no.
Ya mbele.
Japo mtu anaweza akasikiliza akatafsiri hivyo.
Ulimaanisha Texas gani?
Texas ni lugha kidogo ipo mtaani sana.
Ulimaanisha Texas.
Yeah, kiasi kwamba wa Texas oa poa hivyo, yani ni fresh kwa Texas kama hai nipe tano.
Yaani fresh. Ni kama hai.
Ndo maana hata ninachokiimba pale kinaelezea tu mazingira ya amani yani.
Bwana Texas mwanangu.
Texas.
Nakubali. Nakubali balia. Tuko na Young Fighter.
Yeah.
Yeyo. Hauna management?
Sina management.
Umeshakutana na mabraza hawa wengine ambao wapo kwenye game, kwenye mastudio huko manini nini wakakusikiliza?
Tunawaona sometimes wanavunga, lakini si tunaamini kupitia sisi, ndo maana narudi.
Na unaona wanavunga kwa sababu gani? Hauna uwezo ama
Pia mtu kumzoea chapu unajua ngumu. Na hiyo tu akusikiliza kuelewa. Young Dee nimemtaja sababu ashaniuliza una miaka mingapi.
Na wewe ukamjibu na miaka mingapi?
Kipindi hicho sasa, kipindi hicho kama miaka 2 iliyopita.
Kwa hiyo ulikuwa na miaka mingapi?
Ibidi nimwambie sasa.
Au sasa hivi unaona jao kutaja miaka?
Yeah man.
Ila dogo, si ndio?
Yeah, mi chaliba bro.
Sasa hata kwa muonekano tu.
Yeah, sure.
Na akakusaidia kidogo brother.
Yeah, brother akasikiliza, na ukinisikiliza unaweza ukawa unamsikiliza yeye, japo vina tofauti.
Tofauti na kuja kwenye ujumbe wa kazi, ila sidhani kama ana feel.
Yes, wakazi.
Yeah. Sidhani kama anaelewa. Sidhani kama ana feel.
Anafeel unachokifanya au akubali.
Sidhani. Kusema kukubali au hakubali sijui, ila naamini, yani nahisi haelewi ambacho nakifanya. That's why nataka kufanya zaidi ya mafanikio ambayo anayo yeye. Uliniuliza hicho kitu ya
Sawa sawa. Lakini vile vile unaweza ukasema kuna mwamba ambaye aliimba ngoma Lisa anaitwa nani?
Rapture.
Rapture. Namsikia Rapture vile vile.
Ya Rapture mwanangu, nilipata time ya kukaa naye kidogo Rapture.
Alafu namsikia ulipiga naye story eh?
Ya Shaitown na nini.
Alafu kule si mtu wa Shaitown yule.
Yeah.
Na nani tena mwingine?
Bando MC.
Yes, Young Lunya vipi?
Alunya hapana. Yeah. Sina vibe naye. Nilikutajia Young Dio sababu ndo nahisi sina vibe naye. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu una vibe nao, kuna wengine unaona unawakubali lakini wakubali.
Ndo hicho kinachonifanya si labda nakuwa down sana. Ila naamini sina vibe nao sababu si kila mtu anapenda aina ya muziki ase.
Ana mambo yake ambayo anayafanya.
Yeah, sure.
Sawa sawa. Kuna project fulani niliwahi kusikika na kusikiliza na mule kwenye ile studio ambayo iko Mbezi Beach Waikiki.
Yeah.
Yeah. Brazil naye aliwasaidia, aliwapush kidogo. Bwana join nini mtengeneze ngoma ikawa fresh. Na ulitoa ngoma inaitwa Hela.
Yeah, sure. Da, ile yeah, nilipata kweli nafasi ya kukutana na Waikiki Entertainment sababu alikuwa anatafuta tu machali wa street na nini ambao wanaweza ambao nashukuru Mungu nikapata hiyo chance, nikafanya kitu kikubwa.
Wa pale pale mtaani.
Hata nikiangalia pale najiona mimi.
Namba nyingi kwenye ma YouTube manini.
Yeah, najiona mimi, yeah, sure.
Hem, tusikilize Hela kidogo. Yeah.
Ai.
Okay. Bwana inaitwa Hela kutoka kwa Young Fighter, mwamba wadogo mwenye dream nyingi sana kwenye game hii.
Bow.
Tusikilize kwanza Hela hiyo kutoka kwa mwamba huyo anaitwa Young Fighter. Na kwa nini uliandika Hela dogo? Kwa nini unataka hela?
Da, hela nilifikiria kwa sababu ni issue kubwa sana ninayoiona kwenye maisha. Yeah. Kwa hiyo nikaiwaza faster na nikasema nifikirie tu kwa ninavyoifikiria. Ila pesa ni pesa bro, unaweza ukaifikiria wewe mwenyewe kwa namna yoyote, ukaitafsiri kwa aina yoyote.
Kuna kitu tayari kilisha kukuta ukasema, ningekuwa na hela mambo ingekuwa fresh.
Yeah, ase ni hicho kitu ndo kinachonizingua mpaka kesho. Sababu pesa bro, yani ukishaipata ndo hata movements zako zinakuwa easy. Ila usipokuwa nayo ndo ile tu yani haufanye chochote. Pesa, pesa, pesa. Nikipate niweke kwenye way. Yeah.
Okay, sawa sawa. Huyo ni Young Fighter. Sasa Young Fighter, nilipita kwenye Instagram yako nikakutana na picha fulani huko na manzi fulani hivi.
Yeah.
Unamjua huyu manzi huyo? Ama huyu ni mwamba?
I'm surprised. Yeah. Bwana,
Jamaa dogo kwenye Instagram yake anajiita Young Fighter underscore YF, alafu ameweka pale hashtag life. Huyu nani huyu mwanangu?
yani mpaka machozi yanataka kunitoka kwa sababu hiyo picha nipo naye lakini sio mtu wangu kiivo.
Kwa nini tena mwanangu?
Nishie kuforce sana. Huyo mimi nimesoma naye. Yeah, ni manzi mmoja ni da Brenda anaitwa.
Ni manzi.
Yeah, ni Brenda. Hata kwa ngoma zangu nimemtaja taja na hivyo siku nimekutana naye road, unajua. Mitaa Mbezi kule kwa Zena, mama da ndo wewe mtoto ungemwona Mnyamwezi chali yangu. Basi na simu mama ta picha nikumbuke tu. Yeah.
Kwa hiyo manzi kumbe ulikuwa unamzimia.
Nilikuwa namkubali, anajua leo kesho. Sema hajawahi kuniletea zile. Hajawahi kunionyesha kama ananikubali. Sijui lakini
Lakini wewe ulifunguka kwamba bwana Brenda mimi nakuelewa.
anaelewa hadi nyimbo nimeimba brother.
Umemtungia ni ngoma?
Yeah.
Ah, Brenda Mwambo, hiyo saa nyingine unaweza kumwona mtu amepagawa kumbe hata Brenda mwenyewe anaweza akawa amesababisha.
Na hiyo ngoma nimeandika, ngoma nimeandika afu kafanya mwanangu. Yeah.
Au ukamtumia lakini Brenda, ukamwambia kwa ajili yako.
Ameipata. Nikamwambia mama I dedicate for you ma. Sijui sa alichukulia vipi. Bado tunakuwa na hata akili hazijakomaa. Ila always nipo ahead of time man.
Lakini isije kasababisha mambo yakakuzingua sana, kumbe bado hata mdogo. Ni baadaye ukitoboa huko kuna wachuchu kibao watakufuata. Kama nini Brenda wewe unaweza kumpotezea tu, kwani nini?
Hivyo ukitoboa hapo.
Ah, wanakuja wenyewe. Kuna mwamba anaitwa Dionis Kidai mwanangu, kabla hajasikika hapo alikuwa analialia kia sasa hivi mwanangu ali anaperuzi tu kama karata vile anaangalia chukua nini chukua nini.
Red Moon. Mimi sije kuamini kama wapo au Kutoboa ndo hapo.
Ah.
Ila naamini tu kama we ni una nguvu zako unaweza ukafeel manzi yoyote road na akakusoma.
Na akakulewa. Kwa mambo haina haja ya kuforce eh?
Ah, mambo bwana sio lazima uforce. Unamuonyesha tu, unamuonyesha akikubali asipokubali kama hivyo bro. Yeah.
Bwana Young Fighter, tumalize malize hapa. Sasa ulikuwa kwenye swimming pool lako la Uswazi ile, unalikumbuka?
Yeah. Village pool.
Village pool.
Yeah, hiyo Arusha.
Bwana dogo anaingia kwenye dimbwi, anaogelea yani kwenye dimbwi, picha ile nimeipata yani.
Hiyo
Jamaa anaita village pool.
ile ni kijijini kweli.
Oh, Young Fighter sikuwezi. Sikuwezi, acha tu nisimame. Kula tano mwana unyama zidi wiki.
Yeah, brother.
Ushaikuta kwenye swimming pool hapa DSM kuingia?
Beach labda. Hiyo swimming kama swimming hapana, hapana.
Sasa hii kwenye mawe mawe mwanangu unaweza ukaruka ukagonga fuvu hiki.
Kule wenyeji wenyewe wanakuambia, "Oa, hapa hivi ogelea." Ukienda kule kuna miba, mawe, sehemu zingine zina matope. Kwa nilikuwa na deal na hapo hapo. Kwa mawe kama hayo unayoona nimefua yebo zangu zile pale, nyama sana.
Dai bwana umenichekesha mwanangu mpaka naona ni shai yani. Nguo uliweka pembeni hapo.
Nguo nimeanika, ibidi nifue. Unajua kijijini hamna watu wengi. Kwa kama mnaenda kuogelea mnaenda masela tu.
Kwenye jiwe maji yale kama maziwa fulani.
Hayo maji ase, hayo maji kwanza mzee wangu kabatizwa humo, babangu kabarikiwa au kabatizwa niseme.
Alibakiza yes.
Ya humo ya kwa aka blessing man.
Kwa ile ni kama bwawa la Yohana ile.
La home la Yohana Mbatizaji.
Bwana, bwawa la Yohana lipo Singida kumbe.
Lipo Singida ya.
Ah, nakubali bali ya wewe.
Ya.
Bwana. Da. Bwana Young Fighter, mimi nikutakia kila laheri bwana katika mishe zako.
Ya.
Of course kuna mambo tumeyasoma ambayo mtu kama amesikiliza unaweza ukamsaidia Young Fighter.
Ya.
Yeye anataka kutoboa kwenye mziki.
Sure.
Changamoto zipo nyingi ambazo unakutana nazo hata yeye katika kuaminika kutokana na mazingira ambayo anaishi imekuwa ngumu sometimes, muonekano nini lakini pia vile unaona inabidi upate mwana saikolojia kuweke sawa kama vipi ili uende sawa na jamii, kwa sababu unaambiwa stori zako uko peke yako peke yako tu.
Ya. Muonekano labda sijui najiswitch vipi, I don't know. Na wewe acha. Na kama yupo huyo mtu ambaye anaweza, unajua kuna mtu mwingine anakushauri lakini anakushauri kwa njia gani? Mwingine anakushauri kwa anakukanyagia. Bwana we acha hichi au fanya hichi, ukizingua anakuitia polisi kawe. Lakini so hivyo.
Oh, na ushaingia police car, ushaingia?
Mbanga nyingi bro, so hapo tu. Na so labda nimekamatwa polisi labda kwa kuzingua au nini.
Katika mkijumuishwa tu mpo mobu ama mtu akikusingizia.
Sana sana ile ya kuna hiyo moja naikumbuka, nipo zangu mtaani, si unajua, na kibegi changu kile cha sport nimekitia, natembea, pikipiki imepaki mbele pale.
Na vile vibegi ndani kuna nini mule?
Afu nilikuwa na headphones tu na notebook ya I mean kidogo zile za nani zile ya kama kamba hivi.
Ni begi kubwa alafu nini? Ah, okay.
Sasa majamaa kuniona vile, njoo hapa. Nikajua labda wananiuliza sehemu au na nini, si unajua kama wamepaki na pikipiki. Kufika pale ndo kukunjwa, tiwa vitasa pale, tulia.
Banga nyingi. Ukapigwa vitasa vya kutosha.
Katolewa karatasi moja hivi, sijui labda ndo ananionyesha nini, cheti au sio? Ila anatoa karatasi na nembo tu ile. Nikaona hapa ibidi niwe mpole. Una nini humu ndani? Sasa sijui ilikuwa real au walinizingua, ila hiyo ni moja kati ya ilionipata mpaka utu.
Da, bwana. Watu wanakupata vipi Instagram mwanangu?
Young Fighter underscore YF, Young Fighter
Young Fighter underscore YF.
YF. Yeah.
Bwana, kila laheri bwana. Mungu akubariki sana.
Thanks, nashukuru sana, big time.
Okay, haina noma.
Ai.
Tutarejea tena hapa tupige hela tena hapa ama dira ile. Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.